Mama naye kila siku unanyoa unasuka, unanyoa unasuka. Unatoka tabu asubuhi.
Sasa mwanangu, na mimi saa hizi natamani kusuka jamani. Kila siku nitanyoa.
Sasa kwa nini sasa umenyoa jamani?
Mwanangu. Mbona unanifinya hivyo sasa?
Eh, mama unagubu hapo tu hujazeeka.
Ukimaliza hapa na kichwa sikinauma.
Eh, mama utakunywa panado?
Eh.
Mama, shikamoo.
Baba sasa hizi.
Salama. Mama, nimekupa siku moja uhame, ila mpaka sasa hivi bado upo. Ni siku tatu zimeongezeka. Yaani leo hii sitoki hapa mimi mpaka unipe hela yangu. Tena fanya haraka, nataka hela yangu niondoke.
Baba, si nilikuomba wiki moja bado sijapata. Naomba univumilie.
Hivi mama, wewe unanijua kweli vizuri mimi wewe? Wewe unajua mimi mkuu mimi kila siku ananitukana ndani kwa sababu ya hela hii hapa. Hamtaki kutoa hela. Sasa sikia nikwambie. Hela za kusuka unazipata, lakini za kulipa mimi upati.
Huyu anayenisuka ni mtoto wangu, sio kwamba natoa hela babangu.
Kaka samahani. Naomba twende pembeni tukazungumze kidogo. Samahani nakuomba. Niko chini ya miguu yako.
Mimi kwa sababu tu sijai kukuona.
Sawa, hamna shida, hamna shukuru kwa kunivuka. Kama nilikuwa ninaomba. Nilikuwa naomba univumilie. Kodi yako mimi nitakupa. Ila sana unafika pale nyumbani unamsema mama, unampokea pokea inakuwa haipendezi. Kwa sababu yeye sio ndo ananilipa kodi. Mimi ndo mhusika wa kila kitu. Na mimi siku mbili tatu hizi mambo yangu yameenda ovyo, ndio maana hata hela yako umechelewa kuipata. Naomba univumilie. Mpaka jioni nitakuwa nishakamilisha tayari. Usitoe vitu nje.
Kwa hiyo mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Na naomba unachokiongea hiki ufanye kama hivyo ulivyoniambia hapa.
Ah, sawa, nashukuru kwa kunielewa.
Haya, poa.
Asante.
Mpenzi wangu,
Niambie wazi wangu.
umeenjoy?
Yeah, baby, nimeenjoy. Ndio maana sitaki ukae mbali na mimi.
Asante. Na mimi pia nafurahi sana nikiwa na wewe. Alafu pia mimi sijali na kazi unazofanya kazi gani. Mimi nimeridhika nazo tu.
Sawa, ndio maana siku ile nikakwambia usijali kipenzi changu, usiwe na haraka.
Mimi
Sawa, leo nimekupatia muda umeenjoy.
nilihisi nanyanyasika. Na ndio maana nilikuwa natamani kwa sababu nilikuwa na muda mrefu sana.
Sina tumekupatia muda umeenjoy. Sina hiyo.
Sidhani si muda wa kupokea simu. Naye.
Halo, niambie.
Vipi? Nimekutumia hela, sijui umeiona.
Nimeiona ndio.
Sasa kama umeiona mbona unachelewa mpaka sasa hivi?
Ndio nataka nijiandae hapa.
Wai bwana, unanikalisha hapa. Kwani upo na nani?
Nipo na rafiki yangu hapa Fatuma.
Wai bwana.
Haya poa, usijali, natoka sasa hivi.
Kumi Fatuma.
Jamani bwana.
Unaboa basi. Huwezi kusema kwamba mimi Fatuma. Unatakiwa unipe heshima yangu kama mwanaume. Unasemaje mimi Fatuma sasa?
Sawa baby. Kwani jamani, si nimekuomba msamaha?
Ila sio kwa kusema kwamba mimi Fatuma.
Nisamehe kipenzi changu. Umeshanisamehe? Unakuwa hivyo. Niambie mpenzi.
Safi.
Naona umekaa muda mrefu.
Yaani mpaka nachukia.
Sawa, nimesema kwamba nilikuwa bado najiandaa.
Vipi? Unaondoka ina maana hujaniona hapa? Waga Mungu afanye hivi rafiki yangu. Tumeaidiana leo ndio unanipa hela yangu. Unanipita mwenyewe kama hujaniona.
Amna, yaani unavyoniona hapa nimetoka kuoga ili nikajiandaa nikupe hela yako.
Sasa hela natakiwa muda mwingine unakuwaga nayo. Natakiwa nayo hela unakuwaga nayo sasa. Aha, kwa hiyo tunafanyaje?